Hallelujah. Are you ready to be blessed? Hallelujah. I know there are those who are used to come late and expect they'll find us ministering the word. We'll change today. As they come, they discover we are about to finish. Praise God. We can do other things after the ministry of the word. Praise the name of the Lord. We have the Lord's table today. Tuna meza ya Bwana leo hii that will be tutaishiriki pamoja as it is the will and the purpose of God. Praise the name of the Lord. For those who are coming for their first time, our visitors, we welcome in our service. Feel the light place. This is where Jesus is. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We are here for one reason, just to praise God and listen from Him.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
I have seen Lispa. Yes. Lispa, karibu sana. Ni mgeni wangu leo. Patia Lispa makofi mazuri. Lispa is one of us. She used to stay here around. She shifted back to home. But we are believing God for a miracle. Praise the name of the Lord.
Amen.
I also have another visitor. She came here on Sunday, but I was not around. Yes. My visitors, where are my visitors? Yes. Rennie. Rennie, my boy. Good. Yes, niko na Reni. Niko na mama yake pale. Wageni wangu wasimame wote. Mmoja sioni, alienda wapi? Rapture imechukua. Oh, wako hapo. Wapigie makofi. God bless. Bwana wabariki sana. Hallelujah.
Amen.
Kuna mgeni mwingine? Amen. Amen. Naona wenyeji. God bless you. Praise the name of the Lord. Look at your neighbor and tell your neighbor, neighbor, today God wants us to know.
Neighbor, today, God wants us
God wants us to know
God wants us to know
why rebuild the altar.
why you build the altar.
Rebuild.
Rebuild the altar.
Yes. Praise the name of the Lord.
Amen.
I want to talk about the benefits of rebuilding an altar. Manufaa ya kujenga madhabahu ya Mungu upya katika maisha yetu. Tumekuwa na somo hili ambalo natamatisha leo. Kwa neema ya Mungu nimesema next week will be getting to another level because we believe God that we will be also be able to succeed financially, and we must use the kingdom principles to prosper and also to be successful financially. Praise the name of the Lord.
Amen.
I want us to read from the book of Genesis, chapter number 35. I'll just read two books. Genesis chapter number 35, and we will read from verse 1. Read some few verses, and at your own time you can read the whole chapter, and the Lord will bless you. We also read the book of First Samuel, First Samuel chapter number 7 verse 3 to 5. Yaani nasema kwa Kiswahili maana hapa tunatumia lugha zote. Nitakuwa nikisoma kitabu cha Mwanzo sura yake ya 35 mstari wa kwanza. Nitaisoma mistari michache mpaka ule mstari wake wa 10, lakini kwa wakati wako unaweza kusoma mpaka sura yote nzima, na Bwana atakubariki. Na pia tutasoma Samueli wa kwanza sura yake ya 7 mstari wake wa 3 mpaka wa 5. Bwana asifiwe sana. Niliongea hapa Jumapili ile iliyotangulia kabla ya hii ambayo sikuwa pamoja na samahani, Kwa wale labda hawakujua, siku hapa pamoja nanyi Jumapili, nilikuwa pale nyumbani napokea salamu za mama mzazi, zipokeeni ni zenu.
Amen.
Anaendelea vizuri. Jana amenishindikisha mpaka hapo kwa mlango, na Bwana anamsaidia, na tunaamini Mungu anatenda muujiza. Yaani tulienda Nairobi, ile kitu daktari alikuwa nadhani, mimi naamini Mungu mwenyewe aliingia akafanya kazi ya uumbaji, akanyoosha hiyo mishipa. Sasa ile wanaenda kuangalia wanasema mishipa yote iko sawa. Nikasema hii ni muujiza ya Mungu. Bwana asifiwe. Sasa tunaamini mambo yote inaenda kuwa sawa na anapona na mambo swala yote iwe sawa kwa jina la Yesu. Haleluya. Imekuwa ni changamoto, lakini Bwana anaelewa yote. Bwana asifiwe sana. Pia Pastor Selina aliwasalimia na mwimbaji Favor, pokeeni salamu zake. Amen. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 35 mstari wa kwanza, nitasoma mistari michache. Biblia inasema, and God said unto Jacob, arise, go up to Bethel and dwell there, and make there an altar unto God that appeared unto thee when thou fleddest from the face of Esau thy brother. Then Jacob said unto his household and to all that were with him, put away the strange gods that are among you, and be clean, and change your garments. And let us arise, go up to Bethel, and I will make thee there an altar unto God, who answered me in the day of my distress, and was with me in the way which I went. And they gave unto Jacob all the strange gods which were in their hand, and all their earrings which were in their ears. And Jacob hid them under the oak which was by Shechem. I want you to get this. After Jacob receiving all these, he hid them under the oak which was by Shechem. And they journeyed, and the terror of God was upon the cities that were around about them. And they did not pursue after the sons of Jacob. So Jacob came to Luz, which is in the land of Canaan, that in Bethel, he and all the people that were with him. And he built there an altar and called the place El Bethel, because their God appeared unto him when he fled from the face of his brother. But Deborah, Rebekah's nurse, died, and she was buried beneath Bethel under an oak. And the name of it was called Al-Bathur. Verse 9. And God appeared unto Jacob again. Can somebody say God appeared to Jacob again?
God appeared to Jacob.
I want to hear you say this. God appeared to Jacob again.
God appeared to Jacob again.
When he came out of Paddan Aram and blessed him, and God said unto him, thy name is Jacob. Thy name shall not be called any more Jacob, but Israel shall be thy name. And he called his name Israel.
Amen.
And God said unto him, I am God Almighty, be fruitful and multiply. A nation And a company of nations shall be of thee, and kings shall come out of your loins. And the land which I gave Abraham and Isaac to thee, I will give you it, and to thy seed after thee will I give the land. And God went up from him in the place where he talked with him. Somebody to read for us.
Kitabu cha Mwanzo
Aha.
35 kuanzia 1 hadi ya 10.
Aha.
Biblia inasema Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko.
Aha. Aha. Aha, nataka mwelewe kidogo. Mwalimu tutaenda, msomaji utasoma kidogo, tunayo pole pole. Wakati huu Mungu anamwambia Yakobo arudi Betheli. Elewa, Betheli ni mahali alikuwepo. Tunaelewana?
Yes.
Ni mahali alikuwepo. Saa ile anatoroka ndugu yake baada ya kuchukua ule urithi wa kwanza, ile baraka za urithi wa kwanza. Baada ya baba yake Yakobo kumuita Esau, akamwambia, niandalie mchuzi, roho yangu ikubariki. Mama yake Yakobo akasikia. Wakati Esau anakimbia kwenda mawindoni, maana Yakobo alikuwa mfugaji, Biblia inasema mama ya Yakobo akamwambia Yakobo aandae kitoweo. Akamshika mwana-kondoo, akatengeneza kitoweo, akampelekea baba yake. Akajua kwamba mama akajua kwa sababu Esau alikuwa na manyoya na Yakobo hakuwa na manyoya, akajua ya kwamba atajulikana. Mama yake akamfunika na ngozi ya kondoo. Sasa wakati anaenda mbele ya baba yake ambaye ni Isaka, anaenda baba yake Isaka anasikia, anasema ninasikia, nikigusa ninasikia huyu ni Esau, lakini harufu na sauti ni ya Yakobo.
Amen.
Lakini sasa kwa sababu baba ya Yakobo alikuwa amekula kitu, na unajua kuna ile kitu ina provoke ama inachokora baraka. Umenyete endagira nero kulia. Yeah? Mpaka hata kama hutaki kubariki, baraka inaanza kutoka.
Amen.
Hujawahi fika mahali ukaenda kutembea ukapikiwa chakula ukasikia kwa hiyo nyumba siwezi toka kama sijaomba. Maana ile kitoweo imetengenezwa hapo ina provoke baraka. Na kuna mahali utakula na utoke wewe. Uambie barikiwe. Barikiwe. Sasa Yakobo alipoandalia baba yake mchuzi, Biblia inasema Isaka akaachilia baraka zote za mzaliwa wa kwanza juu ya Yakobo pasipo kufahamu.
Amen.
Lakini uelewe, Yakobo hakuiba urithi wa ama urithi wa Esau. Esau mwenyewe ndiye aliuza urithi wake kwa mchuzi wa dengu.
Amen.
Maana alifikaga akiwa njaa. Yakobo alikuwa ametengeneza mchuzi ya dengu, Esau hajapata chochote, alafu akasikia harufu ya hiyo kitoweo. Hey, huyu mpishi alikuwa hatari. By the way, hakuna kitu hatari kama wanaume wanajua kupika. Bwana asifiwe.
Amen.
Angalia jirani yako mwambie kuna hatari kama wanaume wanajua kupika. Maana ukiolewa na mwanaume anajua kupika, my dear, lazima level yako iwe
Juu zaidi ya hapo.
Sasa Yakobo anaonekana alikuwa pishi yake ilikuwa sawa. Maana hii inafanya Esau anaambia Yakobo, urithi ni nini wakati nakufa na njaa? Biblia inasema aliambia Yakobo, nipe hiyo mchuzi ya dengu nami nitakupa urithi yangu. Hapo ndipo aliuza urithi Yakobo anakuja kufanya wakiwa na mama yake, tayari ni kuconfirm kile ambayo Esau alikuwa amefanya. Sasa sitaki kudwela hapo sana, maana naweza hubiri kidogo hapo. Bwana asifiwe sana. Maana chakula na mwanadamu ni vitu mbili wanapendana, na wengi wameuza urithi yao wapi? Hapo. Lakini sitaki kudwela na hiyo, nataka tuangazie sasa. Yakobo alipochukua urithi wa Esau, mama yake Yakobo akajua Esau akikuja asikie kile Yakobo amefanya, ataua Yakobo.
Amen.
Na Yakobo akaambiwa na mama yake, toroka ujiokoe, maana ndugu yako akikupata atakuangamiza. Yakobo anatoroka kutoka kwa nyumba ya baba yake na mama yake, anaenda mahali anaenda ni wapi? Kwa anko yake. Ndio mama ametuma yeye. Na hawa mama ni hatari. Yaani wanatumaga kwa anko. Ni wangapi wanaitumwa kwa anko? Bwana asifiwe. Haya, mimi nilitumwa kwa anko. So kuna wale wanatumaga kwa anko. Sasa alitumwa kwa anko. Yakobo anapotoka hatoki na mbuzi, hatoki na ng'ombe, hatoki na gari, hatoki na farasi. Biblia inasema ni kukimbia alikuwa anakimbia. Na saa ile mtu anakimbia, yeye anatoroka bila kitu. Alitoka bila chochote alichokibeba, ila maneno ya baba yake aliyoyanena yaliandamana pamoja na yeye. Bwana asifiwe. Sasa Yakobo ameenda, amefika jangwani. Masaa imefika ya kupumzika. Masaa ilipofika ya kupumzika ni usiku. Yakobo hajabeba hata pilo, hana hata blanketi, ako jangwani. Biblia inasema Yakobo akiwa amelala pale jangwani, alichukua jiwe kama pilo yake. Akiwa amelala pale, Biblia inasema Mungu akamtokea. Mungu alipomtokea Yakobo, Yakobo akaona malaika wakishuka na wakupanda. Alipoamka, maana hakuwa na kitu angetoa, Biblia inasema alichukua yale mawe yaliyokuwa ametumia kama pilo, akaitoa kama sadaka na akaiweka pale, akasema mahali hapa pataitwa Betheli, maana mahali hapa Mungu ameongea na mimi. Mahali hapa nimeisikia sauti ya Bwana. Mahali hapa nimeona maono ya Mungu. Mahali hapa ni madhabahu ya Yehova. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo mara ya kwanza Yakobo kuimarisha madhabahu ilikuwa ni usiku huu, baada ya usiku huu. Bwana asifiwe sana. Sasa akiwa pale alikula kiapo mbele za Mungu, akamwambia Mungu, nikienda unibariki, unipe chakula, unipe mavazi na unipe mali. Nitakaporudi mahali hapo nitakutolea dhabihu. Bwana asifiwe. Sasa Yakobo alipomaliza akaondoka, akaenda akafika kwa Labani. Alipofika kwa Labani, Biblia inasema akiwa pale Mungu akamkumbuka Yakobo akambariki. Unajua huyu jamaa alikuwa amebarikiwa. Biblia inasema chochote alichogusa kilinawiri. Bwana asifiwe. Angalia jirani yako mwambie chochote alichogusa kilinawiri. Sasa Yakobo akiwa katika nyumba ya Labani alibarikiwa mpaka ikabidi Labani awe mjanja kwake.
Unajua kuna watu ambao hata ukijaribu kuwazuia wamebarikiwa. Hata ujaribu kuwafunika na blanketi ya maneno ya aina gani, wamebarikiwa. Biblia inasema akiwa pale baada ya kufanya kazi, akauliza, wakasikizana na ango yake, nikifanya kazi miaka 7 unipe msichana napenda. Labani akasema sawa. Baada ya miaka 7 Labani amefanya kazi. Saa ile wanasherehekea akiwa nadhani analetewa ile kasichana anapenda. Hiyo ango yake akaangalia akasema, hapana. Hapa kwetu mdogo haezi olewa kabla ya mkuu. So akapatiwa yule msichana hakupenda. Na hii kitu nitauliza, Yakobo iliwezekanaje akadanganywa? Yakobo anakuja kugundua asubuhi mwenye ako naye si yule alipenda. Alipoenda kwa baba Mungu akamwambia, waangaine, ulinidanganya. Ngiokuokolea hapo mega. Kwa nini umenidanganya? Yakobo akafanya kazi miaka ingine ngapi? 7. Ndiye apate yule alikuwa anapenda. Baada ya miaka 7 Yakobo akaendelea kufanya kazi, akaweka mkataba mwingine. Wakiweka hivi, Mungu anaibadilisha. Chochote Yakobo anawekelea mikono kinafanikiwa, kinabarikiwa. Yakobo akabarikiwa kiasi ya kwamba mpaka Labani akaona Yakobo amekuwa tishio. Ninaomba Mungu akubariki mpaka adui zako waone wewe ni tishio. Haleluya. Yaani Yakobo alibarikiwa kiasi ya kwamba Labani hataki aende na anataka aende. Sijui kama umewahi fika hapo. Watu hawakutaki lakini pia hawataki uende. Maana wanaona ukienda umebeba kila kitu. Maana Mungu ameweka umuhimu ndani yako ambayo hakuna anayeweza ignore. Ninaomba Mungu aweke hiyo value ndani yako, ya kwamba you will be more valuable that nobody will be ready to lose you. Yaani ukuwe wa dhamana kiasi hakuna mtu anaweza kubali kukuacha. Unajua kuna watu wengine hata watu wakitaka kukunyima kazi hawawezi kukunyima. Bwana asifiwe. Maana kando na ujuzi ambao Mungu amekupa, kuna udhamana Mungu amewekelea juu yako. Na hiyo dhamana inaongea, inanyamazisha wengine wote. Sasa Yakobo alikuwa of more value to Laban. Lakini ikafika mahali Yakobo anataka sasa kutoka kwa Labani. Bwana asifiwe sana. Sitaki kuingia sana pale, maana kuna yale yaliyotukia, lakini nataka tuangazie wakati ambapo Yakobo anapanga kurudi katika Bethel, mahali ambapo tumesoma Biblia imesema vizuri, Mungu akamtokea Yakobo akamwambia, arise, go up to Bethel, inuka rudi Betheli. Ni wapi hapa Mungu anamwambia Yakobo arudi wakutane na yeye? Ni mahali ambapo Mungu alitokea Yakobo. Praise the name of the Lord. Angalia jirani yako mwambie, God values relationship. Mungu hudhamini mahusiano. Maana kile Mungu alikuwa na miss ni ushirika walikuwa na Yakobo pale Betheli. Bwana asifiwe. Angalia jirani yako mwambie Mungu anakumisi. Ai, nasikia kwa watu wanasalimia nawaambia kake. Aki ababa Yesu nakumisi. Nimekumisi. Sasa sikiza, hata Nyasaye saa ingine anamisi wewe. Anasema Eric, nimekumisi sana. Maana maombi ulikuwa unakuja asubuhi, siku hizi unapiga passport. Anasema hapana, mimi Miss. Ninaomba umisiwe na Mungu. Haleluya. Unajua kuna ile maombi ya passport. Unakuja saa ile, acha niache hiyo. Uliza jirani yako, unapiga maombi ya passport. Aya, ameinama. Bwana asifiwe. Sasa Biblia inasema Mungu akamnenea Yakobo akamwambia, rudi Bethel. Go back to Bethel. Why does God tell Jacob, go back to Bethel? God is telling Jacob to go back to Bethel because God wanted to meet with Jacob. Mungu alitaka kukutana na Yakobo, na ndiposa anamwambia tukutane Bethel, mahali ambapo Mungu aliongea pamoja na yeye, mahali ambapo Mungu alimuonesha maono, mahali ambapo Mungu alijitokeza. Sikiza, wakati ambapo madhabahu yanapokuwa sawa, Mungu hujitokeza. Mungu hutokea watu wake, Mungu huongelesha watu wake, Mungu hufungua macho ya ndani ya watu wake, wakaona aliyowawekea. Praise the name of the Lord. Sasa Mungu anamwambia Yakobo, arise, go up to Bethel and dwell there and make there an altar unto God. Listen, when God is telling Jacob to go back to Bethel, he wants Jacob to go and make an altar for him. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Can you look at your neighbor and tell your neighbor, neighbor, God has a need of an altar. Mungu anahitaji ya madhabahu. Bwana asifiwe sana. Nilikwambia Mungu anahitaji madhabahu maana God transacts. Mungu hutenda kazi katika madhabahu yake. Biashara za kiungu hufanyiwa katika madhabahu yake. Bwana asifiwe. It is in that altar where God transacts his business. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu ana shughuli na Yakobo, lakini anamwambia rudi Betheli ili unitengenezee madhabahu yangu pale. Bwana asifiwe sana. Sasa let us see. Then Jacob said unto his house. Verse 2, the Bible talks about Jacob taking an action. Biblia inaongea kuhusu Yakobo kuchukua hatua. Biblia inasema siku iliyofuatia Yakobo akaongea na watu wake. Anawaambia nini? Mstari wa pili. Twende mstari wa pili.
Kipengele cha pili pale, Yakobo akawaambia watu wa nyumba yake
Aha. Yakobo anaambia watu wa nyumba yake nini?
na wote waliokuwa pamoja naye,
Na wote waliokuwa pamoja naye.
ondokeni miungu mingine,
Aya, sikiza, anasema namna gani?
ondoeni miungu mingine iliyomo.
Aya, haleluya. Akira Nyasaye chingo. Patia Yesu makofi mazuri. Angalia jirani yako, mshike mkono, mwambie ayanyigwa buya. Kwani namwangalia ni kama unajishuku? Mwangalie, mwambie nisikie vizuri. Ikiwa Mungu atajitokeza katika madhabahu, lazima miungu yote ya kigeni iondolewe. Sanamu zote zilizochongwa kwa miigo ya Mungu ama miungu iondolewe, ndio tuende Betheli.
Mwangalie, mwambie kwa huko Betheli miungu mingine haipati nafasi. Bwana asifiwe. Patia Yesu makofi mazuri. Biblia inasema Yakobo kabla wajaanza safari, sikiza, nataka uelewe, kama unataka Mungu atembee na wewe, kama unataka Mungu akupiganie, kama unataka kuona ushindi wa Bwana, kama unataka kuona Bwana akisimamisha hiyo ndoa, kama unataka kuona Bwana akisimamisha hiyo biashara, lazima mambo yatengenezwe. Yakobo anawaambia watu wake, ninataka twende Betheli, lakini kabla ya kwenda Betheli kuna vitu lazima tuondoe katikati yetu. Miungu yote ya kigeni iondolewe, sanamu zote za michongo ziondolewe, ziwekwe kando, maana pasipo kuziondoa Mungu hawezi kutembea pamoja nasi. Miujiza ya Mungu haiwezi kuonekana. Hatutapokea uponyaji, hatutapokea urejesho, hatutapokea kupiganiwa na Mungu, maana hii miungu itasababisha tushindwe badala ya kushinda. Haleluya, haleluya. Sasa Yakobo anaambia watu wa nyumba yake, miungu hii ya kigeni yote iondolewe. Hii miungu ambayo mmetegemea, ambayo mmekuwa mkijisaidia nayo, haitawasaidia, maana tunarudia Mungu wa miungu aliyeziumba mbingu na nchi, anayesema yote yanawezekana kwa uwezo wake. Unajua nyakati zile people had gods. Watu walikuwa na miungu ambayo ilikuwa na majukumu tofauti tofauti tofauti. Kulikuwa na miungu, kisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza 7, tuliona kulikuwa na miungu ya Ashitorethi. Ilikuwa ni miungu ya productivity. Tunaelewana? Kuna miungu ya kila aina ilikuwa inawekwa. That's why even the Hindus today, they have different gods. Wana miungu kila aina. Bwana asifiwe. Angalia jirani yako mwambie Wahindi wanakuwa na miungu ya kila aina. Bwana asifiwe. Sasa wakati huo hawa jamaa za Yakobo walikuwa na hiyo miungu. Najua kuna vitu ambavyo watu wanabeba kama miungu, hawawezi kuviacha. Angalia jirani yako muulize, ni nini umebeba kama miungu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wamebeba mila na itikadi kama miungu yao. Abagusi, omogusi, mukisi mwenyewe, hii hawezi iwa. That's why kukiwa na sherehe, ile matera ya Kigusi ile ilikuwa inaimbwa, wameweka ile ilikuwa inaitwa ile wana uko hapo, ni sherehe ya tohara, lakini amatera begutera bekulangiria birincho munyene ayenju tukutagita. Yaani ile nyimbo zinaimbwa wakati wa tohara ni za kuita shetani na kumpea kiti ya heshima. Kaa wapi? That's why nawaambiaga sana. Uzuri siku hizi Mungu amesaidia. Tohara za wasichana hazipo. Maana ayaweli. Wewe unajua ile vitu walikuwa wanaongea. Alafu sasa mnasema abaisiki basi sisi hatujui ni nini iliwafanya. Sasa ile maneno mliongea saa ile bado inafua. Sikiza, hiyo miungu yote Yakobo anasema Hii miungu mmekuja nayo, nipaeni, nipatieni yote, maana hatuwezi enda nayo wapi? Bwana asifiwe. Angalia jirani yako, mwambie ikiwa Mungu atajidhihirisha katika madhabahu yake, lazima miungu yote ya kigeni iondolewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Sikiza. Wewe, kuna vitu watu wameshikilia, ni tu miungu tu hao. Hujaisikia mtu akisema kuna laini mimi sitakai mtu anipite. Mtu akipita tu hiyo laini tunakutana na yeye. Hiyo ni kamungu kake. Kwa njia nyingine anasema aka Nyasaye kaane kako hapa. Na kweli ukipita mtakutana naye mzima mzima. Atachukua Yesu kama kabuti amweke chini, aseme umondo kwa mondo. Mtu kwa Mungu wafanya nini? Hapo ndio utapata mumama ameokoka, ameuma masikio na mdada mwingine ameokoka na amelalia nguo, maana yeye ni Muslim. Kamungu kahasira kake no mugusibi. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu, wale wazee wameokoka hapa wamebadilika. Bwana asifiwe sana. Unajua nilikuja kulia rais nilipokuja hapa, mama si wa kusema, ni wa kuambiwa. Mzee hata kuondoa sahani kwa meza hawezi ondoa. Nilipata hata mwingine alikuwa ananiambia, pastor, mimi siwezi nunua mboga nije nayo nyumbani, nje tine maumina, mimi si mwanamume. Sasa mimi nanunuaga mboga na nikijiita Joseph bado nasikia bado nisijageuka nikaitwa Agnes kwa sababu nilinunua mboga. Angalia jirani yako mwambie tu miungu twingine weka kando. Ndio unanunua mboga? Ati unanunua? Lakini ukumbuke si nilisema hapa nimewapea miezi 3. Hapa ndio najua injili kama bado inafanya kazi. Nilipeana miezi 3. Mtu yoyote asinunue mboga. Oh, ile mboga ingine. Oh. Ah, sasa ananunuaga ile kilio. Hiyo ndio mboga anaendaga nayo. Lakini mimi najua nimekuwa bado nikinunua. Lakini saa hii nimebarikiwa. Nipigie makofi. Bwana asifiwe. Sijui ni nani mwingine nitabariki na mboga hivi karibuni. Nani anataka nimbariki na mboga hivi karibuni? Nyosha mkono. Jumapili ijayo nitaleta mboga. Na nitachuna kwa shamba yangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Maana tulisema hapa lazima tufukuze umaskini. Na umaskini hatutakemea shetani, tunakufunga miguu, tuna kufanya kibogoyo. Tuingie shamba, pande mboga, shetani ya umaskini tunaifukuza hivyo. Haleluya. Na hiyo ingine nitakufundisha kutoka Jumapili. Jumapili usikose hii darasa. Bwana asifiwe sana. Jumapili usikose hii. Maana nitaongea masuala 15 ambayo nitaongea hata kama ni miezi 3. Na tukimaliza, tafadhali ukibaki mahali huko nitakwambia we si Yesu, maana Yesu ndiye anastahili kuwa jana, leo na hata milele. So wewe utatuambia ni nani? Bora hizi pikipiki lazima zigeuke ziwe gari.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Haya. Wewe achana na hiyo. Hiyo ilienda kwa sababu haikuwa yako. Wewe unataka kununua kitu ambaye ni chapa. Na Mungu anataka uchukue kitu mpya kama ile yangu inakuja. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa Yakobo alipochukua ile tumiungu yote, Biblia inasema mpaka zile helena zao zilikuwa na mchongo wa miungu. You get me? Zilikuwa na michongo ya miungu. That's why mimi husema before kununua chochote unachonunua, please be careful, makinika sana. Maana kuna vitu vingine niliona kuna pete ina mchongo wa nyoka. Sijui kama mmeziona. Eh? Ina mchongo wa haya, kuna mishipi unapata ina mchongo wa kobra. Iko wapi? Alafu ni wewe umevaa. Wenye kutengeneza wakiweka hiyo mchongo, si ati walikuwa na hawakuwa wanajua, walijua. Wanajua, walijua ni kimungu gani wanaenda kukuabudisha. Tunaelewa? Necklace. Unanunua necklace iko na pembe ya nini? Ya ndovu. Unanielewa? Yaani kala kitu kako hapo kamechongwa kama mchongo wa nini? Na uko na sasa hawa watu walikuwa wameweka vitu vya namna ile. Biblia inasema Yakobo akavitisha vyote. Alipovitisha vyote, Biblia inasema akavichukua akaviweka chini ya mwamba. Aliviweka wapi? Chini ya mwamba. Na ukisoma maandiko inasema baada ya kuiweka katika chini ya mwamba, aha, verse 5. Verse 5 inasema namna gani msomaji?
Wakashika njia.
Wakashika njia.
Hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka.
Sasa sikiza, hawa watu, verse 4, and they gave unto Jacob all the strange gods which were in their hands and all their earrings and which were in their ears, and Jacob hid them under the oak. Yes, ni mstari wa 4.
Nisome ine hiyo.
Aha.
Nao wakampa Yakobo miungu migeni
Wakampa Yakobo miungu migeni
yote iliyokuwa mikononi mwao
yote iliyokuwa mikononi mwao,
na pete zilizokuwa masikioni mwao,
pete zilizokuwa masikioni mwao.
naye Yakobo akazificha chini ya mwaroni ulioko Shekemu.
Sasa sikiza, alizificha wapi? Alizificha wapi? Fanya hivi, fanya hivi. Kuna watu bado hawafanyi. Fanya hivi. Alizificha wapi? Chini ya nini? Ya mwaro, chini ya mwamba ndio alizificha. Baada ya kuzificha, Biblia inasema mstari wa 5, wakafanya nini?
Wakashika njia.
Wakashika njia, kumaanisha waliziacha. Bwana asifiwe sana. Angalia jirani yako, mwambie kuna mambo lazima uyaache. Mwangalie tu vizuri, mwambie mpendwa, hii safari ya mbinguni tunaenda, kuna vitu huwezi enda nayo, lazima ukubali usiache. Bwana asifiwe. Mwambie wivu ni kamungu, iwache hiyo, haingii mbinguni. Mwambie chuki ni kamungu, hawezi enda nayo. Unajua kuna watu hata akipata kwako kunapikwa nyama anakasirika, asikie harufu ya nyama kwako anakasirika kwa sababu unapika nyama. Ukivaa eangengia mavazi mpya mzuri smart, hata kukusalimia hawakwe Yesu ndaki kusalimia na kusalimia, maana imeai inda mwamu imumwamide imemkamata kabisa, hataki kuona mwingine akifaulu. Wacha asikie umemwaga mawe. Yeah? Juzi kuna kitu mama alikuwa ananiambia, Ananiambia ati sitaki kutoka nje kwa sababu ya kitu fulani. Nikamwambia hiyo ishindwe na ishindwe mfululizo. Mama, twende nje. Wewe na shetani hamna shamba, tumuna uhusiano. Haleluya. Bwana asifiwe. Na kujenga tutajenga na tutamaliza ile nyumba kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na nyinyi ndio mtaenda kufungua hiyo nyumba. Haleluya. Tutaijenga. Tutaijenga na naamini Mungu. Haleluya. Naamini Mungu. Kabla ya mwezi huu kuisha, nitamwaga lori kadhaa za mawe. Bwana asifiwe. Ndio niambie vile cha ni babia kugenderera twe Nyasaye na mobui. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa Biblia inasema baada ya Yakobo ameweka ile vinyago vya miungu waliokuwa wamebeba chini ya mwamba. Mstari wa 6 unasema namna gani? Biblia inasema mstari wa 6, mstari wa 7, twende.
Mstari wa 7.
No, mstari wa 5, soma huo wa 5. And they journeyed, and the terror of God was upon the cities that were around them. Usome.
Mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Wakashika njia,
Sasa sikiza. Ukimaliza kuondoa miungu ya kigeni, umeshika njia na songa mbele. Aha, wakashika njia.
hofu ya Mungu ikaishika nchi
Hofu ya Mungu ikashika nchi
iliyowazunguka,
iliyowazunguka,
wala hawakuwafuata wana wa Yakobo.
wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Sasa ni nisikize vizuri. Baada wameishi, Yakobo ameiweka ile miungu ya kigeni kando na ameificha kwa ule mwamba. Biblia inasema the fear of God was upon the city. Yaani hofu ya Mungu ilishuka. Sikiza. When God appears in your life, your enemy, they begin to run for their safety. Sikiza, adui waliokuwa wakimbize Yakobo na jamii yake, wakati Yakobo aliondoa miungu ya kigeni, Biblia inasema hofu ya Mungu ikashuka, wale waliokuwa wawakimbize na wawashambulie wakawaogopa, na walipowaogopa hata hawangewafuata. Nisikize mpendwa, when you take away the strange God, the power of God will be manifested in your life. Your enemies will be scared. Your enemy will be scared. Adui zako wanaanza kukupotea. Wachawi wa kwenu wanaanza kuhama hiyo kioo, sio kwa sababu umekuja na uchawi mpya. It is because the fear of God, the presence of God, the grace of God is together with you. Do you know the presence of God in your life will make everything that is strange, chochote ambacho si cha kiungu, kutokuwa na amani. Bwana asifiwe sana. Kinakosa nini? Amani. Hii ndio naambiaga watu, ifanye nyumba yako kuwa madhabahu ya Mungu. Fanya maombi kwa hiyo nyumba ya Mungu. Hakikisha una service madhabahu ya nyumba yako. Wewe usijali ni nani anakuja kutembea kwako, Mungu atawasota. Watakuwa wakikuja na vitu, anakuja ng'ake ruboke. Anakuja kwako. Anakukwani wewe. Ng'ake moto. Bwakere. Ng'ake uokete. Karibu, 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 karibu mama.
Karibu nyumba. Saa hiyo amekuja amebeba mariogo amekuja na madawa, maana aliambiwa ikiwa unataka huyu mtu asiendelee, enda na hii mavitu na uhakikishe imefika kwake. Ukifikisha uiweke kwake, huyo mtu akitoka hapo atapata ajali, ama huyo mtu ataanza kugonjeka pole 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 pole. Saa hiyo amekalia kiti. Saa hiyo kwa sababu hiyo nyumba ni madhabahu ya Mungu, anaanza kusikia miguu inawaka moto, hajui ni nini, anaanza kujiona, hajui ni nini, anaanza mpaka inafika mahali sasa hawezi ongea, anasema ai, na iwe tiang'ende aiwe nding'uwete buya timanyete iki kiabwata ng'igwete bobe tiga ng'ende ng'amariogo nigwe koigwa buya. Sio shida imemkamata, hofu ya Mungu iliyo juu ya ile nyumba imemfanya hawezi kukaa comfortable kwa ile nyumba. Ile vitu amebeba inaanza kumtesa. Ndio nilisema hata ukiajiri msichana wa kazi uone amehama, tafadhali usirudishe yeye, mwambie genda buya, maana labda alikuwa amekuja na vitu na vimekataana na hiyo madhabahu. Niliwaambia hapa, mmoja aliachiliwa nyumbani, alafu anaacha kazi, akiulizwa ni nini, anasema dada yangu amenipiga kofi. Na dada yangu hakuna mahali wamekutana wamepigana kofi. Akiulizwa ni huyu mdogo, anasema hapana, ni yule mkubwa. Akiulizwa yule mkubwa, yule saa ile yule yako. Sasa nikaambia hawa, wacheni kusumbuana. Kwa nini nyinyi hamwamini maombi? Mnashuku hata maombi mnaomba. Kama hamjampiga kofi ya mwili, si mlipiga makofi yeye kiroho? Na ile madhabahu ako nayo sasa, kwa sababu mchapo yeye kiroho, kwa nini nyinyi mnakataa? Si mumruhusu aende? Maana wengine wanakuja na madhabahu, akifika huko madhabahu inakataana. Sasa inamwambia yeye kama anaanza kwenda kama mtu anakimbia. May God put fear. Mungu achilie hofu juu ya adui zako. I release the grace. Pokea hii neema. Mungu achilie hofu. Adui zako waanze kutoroka. Bwana asifiwe sana. Sasa mtu anatoka kwako hata kwa heri hataki kusema. Wewe unadhani, unashangaa ni nini imekuwa? Tafadhali wewe rudi kwa nyumba. Wewe akienda rudi kwa nyumba, sema Nyasaye nombuya orendete nyumba yane na bantu bane abana bane mbuya bale Nyasaye sasa Nyasaye bale tikabagendelea buya ebirecha n'emichando yao genda. Bwana asifiwe. Hata ukiona kasichana kameolewa kwako kameletwa, alafu siku mbili kamefunga virago, tafadhali usishinde ukikimbiza. Haya. Bwana asifiwe. Pastor anaanguka. Ukiona kameolewa na kameletwa kwako na hujakafukuza na kamefunga virago, tebia Nyasaye mwenene mbuya wako ni maya. Maana wengine wamekuja ni madhabahu na ile maombi inachapwa hapo na miungu hiyo inasema hapa hatutakaa. Hapa hatutafanya nini? May God release that fear. Mungu achilie hiyo hofu. Praise the name of the Lord. Biblia inasema the fear of God. Aha. Inasema and the shining and the terror of God was upon the city that were round about them, and they did not pursue after the sons of Jacob. Ninasema hivi, maadui hawatakufuata, hawatafuata watoto wako, hawatafuata watu wa nyumba yako. Watajaribu kuweka madawa yote, walete ya Kitui, yalete ya Nigeria, walete ya Bugere, walete hata wa Gitutu kama iko, na wajaribu kuweka yote, haitafanya kazi, maana kwako kumelindwa na Yesu. Patie Yesu makofi mazuri.
Mstari wa 7. And he built an altar and called the place of Bethel, because there God appeared unto him when he fled from the face of his brother. Aha. Mstari wa 9. And God appeared unto Jacob again. And God appeared unto Jacob again. Kiswahili inasema namna gani? Mstari wa 9. Ndani wa 9.
Mstari wa 9 unasema, Mungu akamtokea Yakobo tena aliporudi kutoka Padani-Aramu, akambariki.
Aha. Sasa sikiza, nataka unielewe vizuri. Wakati maandiko yanasema Mungu akamtokea tena, inamaanisha alikuwa amemtokea mara ya kwanza. Si ni kweli? Na Mungu hujitokeza katika madhabahu yake. Sasa haya Mungu alikuwa anamwambia aje kuyajenga, ni aje kuyajenga upya yale aliyokuwa ameyajenga. Tunaelewana? Sasa baada ameyajenga yale madhabahu ambayo Mungu alimwambia ayajenge upya, Biblia inasema Mungu akamtokea.
Amen.
Ninaomba Mungu akutokee. Unapoyajenga upya madhabahu ya Bwana yaliyoporomoka katika maisha yako, yaliyonajisika katika jamii yako, may God appear to your life again. Mungu ajitokeze tena katika maisha yako. Bwana asifiwe. Hebu angalia jirani yako, mwambie Mungu ana uwezo wa kujitokeza mara tena. Sasa sikiza. And blessed him. Mungu akambariki. Sasa these are the benefits of rebuilding God's altar. For those who are writing, the benefits of rebuilding God's altar in your life. Manufaa ya kujenga upya madhabahu ya Mungu katika maisha yako. Jambo la kwanza, rebuilding an altar of God in your life brings blessing. Brings blessing. Inaleta baraka. When the Bible says, and God blessed Jacob, it means the favor, the grace of God was upon Jacob. You know, sometimes we count money as a blessing. Wakati mwingi tuhesabu pesa kama baraka. Angalia jirani yako, mwambie pesa sio baraka. Maana nilikuja kugundua unaweza kuwa na pesa na usiwe umebarikiwa. Bwana asifiwe sana. Wangapi walisoma habari za mtu anaitwa Biwott? Biwott alikuwa anaitwa Totoman wakati wa Moi. Huyo mtu aliishi kama mtumwa. Aliishi kama nani? Hakuwahi kuwa na simu. Hakuwahi kuwa na nini? Na simu. Kwa sababu aliogopa kutresiwa na auawe. Gari hakuwa na moja. Alibadilisha magari maana aliogopa kuuawa. Lakini niulize, bado yuko hai? Bado yuko hai? Kama huyu mtu alikuwa na pesa hii nyingi na hakuwa na amani, inamaanisha hakuwa amebarikiwa. Maana maandiko yanasema baraka za Mungu hazileti majuto. Are you getting me? The blessings of God, they don't add sorrow. Hazileti majuto. Sasa, money is not a blessing. Money can be a curse. Bwana asifiwe sana. Because the blessing is beyond money. It's beyond material things. Baraka ni zaidi ya pesa. Hebu nikuulize, kama baraka zilikuwa Ni pesa, ni mali. Yakobo anapotoka kwa Labani alikuwa amebarikiwa. Si alikuwa na pesa? Si alikuwa na makundi ya, unakumbuka hata wakati anaenda kukutana na ndugu yake, Biblia inasema alituma makundi, I think they were 5, makundi zaidi ya 5 mbele yake. Yakobo Esau akidhani ndio huyu, anapata sio yeye, ni mali ya Yakobo inapita. Imefika grupu ya kwanza. Akangoja ya pili, kondoo, ng'ombe na vitu yote iko hapo. Akaangalia, hayuko hapo. Kwa sababu Yakobo mali alikuwa nayo. Lakini sikiza, Biblia inasema alipomjengea Mungu madhabahu upya, Biblia inasema Mungu akambariki. Kile Mungu alimbariki nacho sio pesa, sio mavazi, sio vitu tunazamania. Alibarikiwa na amani ya Mungu ipitayo ufahamu wa mwanadamu. Ninaomba Mungu aachilie hiyo baraka. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. God blessed Jacob. Number 2. Ninapomaliza. Aha. Verse 2, verse 10. And God said to him, thy name is Jacob. Thy name shall not be called anymore Jacob, but Israel shall be thy name. And he called his name Israel. When you rebuild God's altar in your life, your identity changes. Those who are right. Unapojenga upya madhabahu ya Bwana, utambulisho wako unabadilika. The way people know you, it changes. The way people address you, it changes. Jinsi watu wanavyokuongelesha inabadilika. Jinsi watu wanavyokuona inabadilika. Kwa sababu gani? Jina lako limebadilika. Yakobo, maana jina Yakobo ilikuwa mjanja. Tunaelewana? Ilikuwa, lakini sasa Mungu anabadilishia Yakobo jina lake, anamwambia hutaitwa Yakobo mjanja tena, utaitwa Israeli. Maana yake mbarikiwa wa Bwana. Ninaomba Bwana abadilishe utambulisho wako. Kuna vile watu wamekuona, kuna vile watu wamekujua, kuna vile watu wamekuongea kukuhusu. Ninaomba Bwana abadilishe kwa jina la Yesu. Utambulike vipya, watu wakuone vipya. Ai! Kuna watu watakuja waangalie mere, oyo mere. Kuna wimbo inaimbwa kwa Wakikuyu, kainiwe. Yaani ni mtu anauliza mtu ambaye amekuja na Mungu amembariki, Kenyoro inakuja kumwangalia ati ni yeye ako kwa gari na gari ni yake, si kahaya. Wanauliza ni kweli ni yeye? Na kama ni yeye, kweli ni yeye? Kwa sababu gani? Hawaamini. Maana Mungu amewashangaza. Ninaomba Bwana akubadilishie utambulisho wako. May God change your identity. Mungu abadilishe jinsi watu wanavyokujua, abadilishe jina lako. Unajua kuna vile unajulikana kwenu, tabu tupu. Watu wakikuona wanaona mechando. Yaani hata kabla hujaomba mtu mwenye hiyo. Ni pole pole ndaishika. Yaani hata ni labda salamu ulikuwa unapita unasikia wanasema amekuja kutuomba majani. Na kama si majani ni sukari, tayari wanajua ni nini unakuja kuomba. Na wameanza kupanga vile watakwambia, ninaomba kwa jina la Yesu Mungu abadilishe hiyo. Wacha wakikuona waone ushuhuda. Bwana asifiwe. Juzi nimepita mahali nilikuwa nakunyia nyasore. Yeah? Nikienda kutafutia mama supu, nikapita mahali niliamua tu acha nipitie hapo nione ile watu niliacha huko wako namna gani. Nikapata kijana mmoja alikuwa chupi, tulikuwa tunasoma na yeye. Nikakuta anashona viatu, na mahali anashonea viatu ni kwa kabarabara tu, hata si kwa sheti, hapo tu anashona viatu. Nilipomwangalia nikasema, Nyasaye, Na akubakire. Maana kama sio wewe ningekuwa hapa. Lakini kwa sababu ulinibadilisha, leo hii ninaheshimika. Bwana asifiwe sana. Mpaka nikaona nataka kuniambia nitoboke, lakini anashindwa formula. Unajua kuna watu wakikuangalia namna hii anaona ayeutio kwa chibesa chuka. Tiga Nyasaye aojolea magana utiuke chibesa chuka. Wakikuangalia hivi wanaona umebarikiwa. Mimi hata saa ingine sina pesa, naambia Aleli, mimi nimejifunza. Mungu amenifundisha hii darasa yake ya kwamba sio ile pesa niko nayo kwa mfuko, ni neema ya Bwana iliyo juu yangu. Maana ninaweza kuwa sina pesa kabisa. Bwana asifiwe sana. Kabisa. Niwe sina pesa. Kama jana nishuhudie tu, hata kama hii haikuwa yangu. Sasa jana nimetoka nyumbani, nilikuwa nimetumia tumia pesa imeisha. Imebaki nataka kurudi. Sasa hivi nataka kurudi nyumbani, ikiwa sijui juzi mtu akanitumia 2000. Kukuja Kisii saa hii kutoka nyumbani niweke 1100. Maana kutoka au kwenda Nakuru ni 900. Kutoka Nakuru kwenda nyumbani ni 150. Hiyo ni 1050. Ukiongeza na hii 50 hapa 1100. Ukiwa na 2000 umebaki na ngapi? Sasa kwa simu nilikuwa na 1000. Nikiwa hapo, nikiwa njiani, ninaambia madam, maana alikuwa Nakuru, kuna function alikuwa, namwambia nunua Lucozade, uende utafute apples, na namwambia tafuta apples 6 na urudi utafute kipande ya ile wanauzaga 150. Nikampigia hesabu nikajua hiyo 1000 imeisha. Akifanya nini? Hiyo vitu yote. Na unajua saa hiyo umetoka, na saa hiyo unatoka watu wanatarajia waachie nini? Lakini sasa napeana instruction namna gani? So nikiwa njiani, I think nilikuwa Kericho kabla hajapiga hata hajamaliza, maana nilijua akimaliza tu hivi maswali mbili itakuwa lazima umetuachia nini? Ndio umetuma ya mama njengiwa. Nilijua hiyo maswali itakuwa. Sasa nikiwa kwa gari hivi nikasikia ka M-Pesa ting ting 17,000 iko kwa simu. Nikasema hata shughuli simu ya nini? 2000 mara moja nikakata chwa. Kabla maswali ikuje nishikie kwa hewa. Hallelujah. You know God works miracles. Mungu anafanya miujiza. Karusha 2000. Kuna mtu anaweza sema huyu mzee hana pesa. Abako Yesu. Iko mtu atasema hiyo mzee hana pesa. Madeni tutalipa baadaye. Hiyo ujinga uchanaye. Hallelujah. Sasa mimi Mungu amenifundisha not to look at the money I have, but to look at Jesus the provider. Maana wakati wote nimekuwa na mahitaji, God provides. And I want to assure you, with God you are a winner. Ukiwa na Mungu, God will provide for your needs. Bwana asifiwe sana. God has taught me to trust in him. Na sijawahi fika mahali ati nikalala njaa kwa sababu sina pesa. Haleluya. Hadi Mungu hawezi kubali. Hawezi. Bwana asifiwe. Na ninaomba Mungu aachilie hiyo neema. Naomba Mungu aachilie hiyo neema. Praise the name of the Lord. Ninapomalizia. Aha. The name of Jacob was changed.
And the Bible says, na Biblia inasema mstari wake wa 6, And God said, no, wa 10.
11.
And God said unto him, thy name, mstari wa 11. And God said unto him, I am God Almighty, be fruitful and multiply. Look at your neighbor, angalia jirani yako, mwambie, when you rebuild the altar,
When you rebuild the altar,
you become fruitful and you begin to multiply. Bwana asifiwe. Unapoyajenga upya madhabahu ya Mungu katika maisha yako, unaanza kuzalisha na unaanza kuongezeka. May God release the grace of fruitfulness and multiply. I'm saying this. Mungu aachilie neema ya kuzalisha na kupanuka.
Amen.
Yaani Mungu aachilie hiyo neema. Ukiingia kashamba nikakuota, lakini kanazalisha mpaka watu wanadhani uko na eka 5. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani ng'ombe ukinunua, mwenye alikuuzia alikuwa anakuuzia kwa bei ya hasara, maana alikuwa anakamua glasi moja. Ikifika kwako inatoa lita 10, lita 20. Why? There is a grace of fruitfulness and multiplying. I release that grace.
Amen.
Ninaachilia neema hiyo. Bwana asifiwe. Patia Yesu makofi mazuri. Namba?
The same same, endelea, kuna maneno
Aha. Inaendelea kusema, a nation and a company of nation shall be of thee. Hebu soma hiyo. Ulitoroka ukaenda Facebook ama ulienda wapi? Okay. Huyo alienda kwa ibada nyingine ya mtandao.
11. Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi kuongezeka, taifa na kundi la mataifa watatoka kwako.
Aha. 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 Aya, sikiza. Taifa na kundi la mataifa litatoka Bwana asifiwe sana.
Kwako. Amen.
Angalia jirani yako mwambie taifa na makundi ya mataifa yatatoka kwako.
Taifa na makundi ya mataifa watatoka kwako.
Aha. Sasa nataka nikuelezee hii vile inamaanisha. You know, saa hii Eric abana bao balenga bonsi bane. Useme kama mwingine alisema wenye ninajua nini. Sasa watoto wa Eric ni wanne. Mungu anapombariki na kufanya jamii yake kutoke mataifa na mataifa makubwa, kile ambacho Mungu hufanya, anabariki hawa watoto. Hawa watoto anaachilia neema ya kimataifa, wanaenda mataifa ya nje. Tunaelewana? Na wakiwa mataifa ya nje, Mungu anawaneemisha, anawabariki, wanaanza kuleta utajiri wa mataifa. Are you getting me? Wanaanza kuleta utajiri wa mataifa. Wanapoanza kuleta utajiri wa mataifa, Mungu anawapanua. Unapata umeletewa Msweden, mzungu alemwa. Niliona mzungu mmoja ameolewa Uluyani, ametoka Marekani amekuja kuolewa wapi? Ninaomba kwa jina la Yesu hiyo miujiza ifanyike, nione wazungu hapa, hata nao wale hapa na sisi tuwause wengine pande ile. Inawezekana. Na by the way, kuna kamaona niliona hapa. Acha niache. Bwana asifiwe sana. Takuwa na ushiriki na harusi ya kimataifa hapa hivi karibuni. Na ninaomba hiyo muujiza itendeke. Niliona tu katika ulimwengu wa roho. Na ninaitisha. Vile itafanyika sijui.
Lakini sio ni Mungu, si ana formula zake. Mungu akuragi rali anasinzia kama mimi, akisema amesema. Bwana asifiwe sana. Sasa Biblia inasema a company of nations shall be of thee, and kings shall come out of thy loins. Wafalme watatoka katika viuno vietu.
Yetu.
Hana anabarikiwa na mtoto anayeitwa Samueli, na akawa sio mtoto tu ya kawaida, alikuwa an extraordinary child. Bwana asifiwe sana.
Amen.
This is what God does. God causes leaders to come in your ruins. Yani Mungu anasababisha viongozi wanatoka katika uzazi wako, uzao wako. Abachukuru bao unashangaa hakuna baba yake hakuwa kiongozi, lakini kutoka kwa mjukuu, ile kama mjukuu uliona ile, yani kanaenda hivyo kanaenda hivyo, unasikia kamekuwa ka MC. Ukiona kidogo hivi amekuwa MP. Ukiona unaenda hivi kidogo amekuwa governor. Yani God blesses people. May God cause leadership to come. Achilie hiyo neema.
Amen.
Wafalme watoke ndani yako. Praise the name of the Lord. Mpatie Yesu makofi mazuri. Alafu mstari wa 12 anasema, and the land which I gave Abraham and Isaac, to thee I will give it, and to thy seed after thee will I give the land. This speaks of inheritance. Inaongea when you rebuild the altar of God, God gives you an inheritance. Mungu anakupa kitu cha kuridhisha watoto wako. Angalia jirani yako, mwambie Mungu akupa kitu cha kuridhisha watoto wako.
Mungu anakupa kitu cha kuridhisha watoto wako.
Hebu mwangalie vizuri, mwambie unaweza kosa kuwa ulikosa shamba ya kuridhisha kwenu, kuridhishwa kwenu.
Unaweza kosa shamba ya kuridhisha kwenu.
Unajua nililia rais Gusi kama lemota hiyo. Maana ile mashamba iko ni kama tuulini. Bwana asifiwe sana. Nilitembea hapa, nilitembea kwa Kinyambarara na nakuombea neema hiyo Mungu aachilie. Upate shamba hata kama ni Kitale ama upate Nakuru, na kwetu niliona mashamba bado iko mingi. Upate kama eka 5 hivi. Haleluya. Maana niliangalia mahali amejenga nyumba, maji ikimwaga pande hii imemwaga kwa ndugu yake mwingine, ikimwaga pande hii imemwaga kwa ndugu yake mwingine, na inaitwa shamba. Bwana asifiwe. Mungu akupe cha kuridhisha hata wajukuu wako. Bwana asifiwe. May God give you an inheritance. Wakati Mungu anamwambia nilichomwahidia Ibrahimu, nikamwahidia Isaka, nawe nitakupa kila urithi wako, na anamwambia hata wajukuu wako. Ninaomba kwa jina la Yesu, as you rebuild God's altar, may God give you an inheritance. Mungu akupe urithi. Simama kwa mguu wako kwa jina la Yesu. Simama tu kwa mguu wako kwa jina la Yesu. I want you to lift up your hands before the Lord. Nataka tu uinue mikono yako mbele za Bwana. Just lift up your hands before the Lord in the name of Jesus. May God give you an inheritance. May God bless you as you rebuild the altar of God in your life. The last point, when you rebuild the altar of God, God thunders. God thunders. Yaani kwa njia nyingine, unapojenga upya madhabahu ya Bwana.